Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imewahukumu miaka 30 jela watu watano akiwemo mfanyabiashara Moriss Malianga maarufu kama Rais wa Sinza baada ya kutiwa hatiani kwa kosa la unyang'anyi wa kutumia silaha. Mbali na Rais wa Sinza, wengine waliohukumiwa ni Flano Masulu maarufu kama Singu, Jeremiah Mgori, Sandru Kamugisha na Sadick Bwanga. Hukumu hiyo imetolewa na Hakimu Mkazi Mkuu Wilbard Mashauri, ambapo amesema mahakama imeridhia na ushahidi wa upande wa mashtaka ambao umethibitisha mashtaka dhidi yao. Akisoma hukumu hiyo, Hakimu Mashauri alisema kwa mujibu wa sheria, hasa baada ya kutiwa hatiani katika makosa ya unyang'anyi, mahakama inawahukumu kifungo cha miaka 30 jela kila mmoja, mnaruhusiwa kukata rufaa. Awali katika kesi hiyo namba 14 ya mwaka 2016, wakili wa utetezi Nehemia Nkoko aliomba wateja wake wapatiwe nafuu ya adhabu. Na mnukuu anasema, washtakiwa ni wakosaji wa kwanza, pia wamekaa mahabusu kwa miaka miwili, hivyo ni adhabu tosha. Hivyo tunaomba adhabu iwe ndogo, mwisho wa kunukuu. Katika kesi hiyo washtakiwa wanadaiwa Desemba 22 mwaka 2015 maeneo ya Mabibo Luhanga, washtakiwa waliiba dola za Kimarekani 8,600 ambayo ni sawa na shilingi milioni 18 za Kitanzania kwa wakati huo. Pia wanadaiwa waliiba tena shilingi milioni 2 na laki 5, laptop moja na simu 4, vyote vikiwa ni mali ya Anderson Balongo. Inadaiwa pia kuwa baada ya kuiba walimtishia kwa bastola Zeno Mriwa, Anet Paulo, John Makundi ili kujipatia mali hizo. Kwa taarifa zaidi endelea kupita kwenye website yetu ya millardayo.com. Pia endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Snapchat kwa jina la Millard Ayo, na kwenye ukurasa wetu wa Twitter kwa jina la AYO TV, na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo. Hii ni AYO TV, mimi ni Janet Mesomapya.